Dirisha la usajili siku zote huwa likifunguliwa, kuna mbilinge mbilinge na mambo mengi kwelikweli ambayo yanafanyika na watu wengi pengine nyuma ya pazia wanakuwa hawayajui. Lakini utajiuliza ni kwa nini vilabu vitatu tu ndivyo ambavyo vinazungumzwa wakati wa usajili, Simba, Yanga pamoja na Azam. Pengine ni mashabiki wengi, wanafansi wengi ambao wanafanya timu hizi kuonekana kuwaka kwelikweli katika nyakati hizi za usajili, na pengine labda ni ukongwe wa klabu hizo tatu ambazo zinaonekana kuwa na uwekezaji mkubwa sana ndani ya soka la Tanzania, ambako mpaka hivi sasa halina mdhamini yoyote mpaka ligi inatarajiwa kwenda kuanza. Lakini kubwa zaidi, kuna vilabu ambavyo tayari vinakwisha kwenda kushiriki ligi kuu, na tukumbushane tuko vilabu ambavyo vimeweza kushuka ligi kuu ikiwepo na Ihefu, Gwambina, JKT Tanzania pamoja na kilabu kingine kimoja Mwadui Football Club miamba kutoka kule Shinyanga. Lakini kuna klabu kama vile wanatamtam Mtibwa Sugar, watu kutoka kule Turiani Morogoro, kuna wale wa Kaitaba pale Kagera Sugar, kuna wengine wengi wengi sana ambao wazungumzwa wakati huu wa usajili. Lakini pia kuna vilabu vingine ambavyo vimepanda ligi kuu msimu hapa, kuna Mbeya Kwanza pamoja na Geita Gold Mine ambapo inanolewa vikali kabisa na Fredo Felix Minziro Katarai ya majeshi Baba Isaya. Ni kocha mara nyingi sana ambaye anahusisha kuvipambania hivi vilabu ambavyo vinaingia ligi kuu. Utakumbuka Singida United, utakumbuka Mbeya City, lakini mara nyingi huwa hapewi nafasi ya kushiriki kama kocha ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Mara nyingi huwa anarudishwa kule kule FDL, lakini msimu huu hapa Geita Gold Mine wamesema ni vyema sana kuendelea na huyu kocha, kama aliweza kuwavusha FDL basi ataweza kuwavusha vile vile katika hii michuano ya ligi kuu. Lakini tuendelee kukumbushana tu kuwa naambiwa kuwa Tariq Simba huenda akatua katika klabu ya Polisi Tanzania, na wakati sasa hivi pia kuweza kuvizungumzia vilabu vidogo vidogo ambapo pia navyo vinashiriki ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Na tukuendelee kukumbushana tu kwa mambo ni mengi na mbilinge mbilinge za usajili nyingi kweli kweli. Lakini vile kaenda kupita katika klabu ya Baroka FC ya South Africa, ambapo utakumbuka kuna mwamba yule Abdi Banda, mwamba wa Tanzania ambao anashiriki pale katika ile klabu ya South Africa. Lakini vile vile kuna timu ambayo anashiriki Emmanuel Okwi amepita pia katika hiyo klabu, lakini pia amepita katika timu ya Simba FC ya kule Colombia. Kwa hiyo na mambo kama haya, ni mchezaji ambaye amekuwa na motisha kubwa sana na amepita katika vilabu vingi vingi sana. Kwa upande mwingine, Yanga wamelamba dume. Naambiwa kuwa